You need a revelation. Unataka ujione kwa kioo ya Mungu. Mungu anakuonaje? Watu wamekuita takataka, watu wamekuita bure, watu wamekuita useless, but what is it that God is calling you? Hello? Mungu anakuita nani? Mungu anakuita precious. Sema amen. Mungu anakuita precious. Mungu anakuita beautiful. Mungu anakuita success. Sema amen. Sema I'm successful because God calls me so. In the name of Jesus. Deliverance begins when light comes. You cannot be free from what you don't understand. Ona, huwezi ukafunguliwa kwa kile ambacho haujui. That's why you need a revelation. You need God to reveal you to yourself. Yaani unahitaji Mungu akufunulie wewe ni nani, akueleze who you are in God. Because kuna wewe kabla hujaokoka na kuna wewe baada ya wokovu. Ha? Bwana asifiwe. Kuna wewe kabla hujaokoka na kuna wewe baada ya wokovu. Hao ni watu wawili tofauti. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17, yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. There is a recreation of you. Kuna kuumbwa baada ya kuingia ndani ya Kristo. You cannot be the same human being that you used to be. Bwana asifiwe sana. The Bible says, my people are destroyed for the lack of knowledge. That is Hosea chapter 4 verse 6. And then Psalm 119 verses 130 inasema, the entrance of thy word giveth light. So that is why you need to God to reveal you to you. Akupatia ufunuo, akupeleke kwa kioo yake, akuambie njiangalie. Unawezekana leo uko chini, lakini njiangalie vile nimekupanga. This is what you going to be. Yes. Kuna mtu uko hapa ujioni kama unaweza faulu, unaangalia maisha unaona imekulemea, lakini wacha nikwambie, Mungu akikuangalia kuna utajiri mwingi katika anga ya rohoni. Vile imesema Mungu ametubariki na baraka zote katika roho. So mimi nataka tuzidondoe kutoka rohoni ziingie physically. Sema amen. Sema amen tena. Yaani hiyo ni ukisema amen inamaanishanga na ikuwe hivyo umesema. Sema amen. So wakati ambapo unakubaliana na neno lako, mwimbaji aliimba akasema, nakubaliana na neno lako, nitasimama kwa neno lako Bwana. Sema amen. Nitasimama nakubaliana na nitasimama kwa neno lako hewe Bwana. So when the word of God enters your heart, it brings a certain level of light. Kuna mwangaza fulani unaingia katika roho yako, unasema in the name of Jesus I will never be poor. Not because you have money in the account. Si kwa sababu kuna pesa kwa account, hapana. Kwa sababu the word of God has told you the same. Sema amen. Sema I will not be poor. Sema sitakuwa maskini, maana mimi ni mtoto wa Mungu. Katika jina la Yesu. When the revelation comes, oppression loses its grip, its hiding place. Wakati ufunuo unakuja, roho ya mateso inatoka, inaacha nafasi iliyokuwa imeshikilia katika maisha yako. Maana inakuondolea wasiwasi, inakuondolea uoga, inakuondolea giza. Unapata ya kwamba ni kweli account haina kitu, ni kweli biashara inakaa kama inazima macho, lakini unapojiangalia unajua ya kwamba I know and I know that this is the least level. Hapa ndio chini kabisa nitawahi kuwa. Kutoka leo nitaanza kuinuka. Sema amen. Sema nitainuka. Sema every hidden captivity. Oh, omba vizuri. Sema every hidden captivity in my life, I command you, be exposed. Lose your place in my life. In the name of Jesus. Sema kila mateso, kila mateso na kila kifungo uliofunga maisha yangu, achilia maisha yako, achilia maisha yangu, ondoka maishani mwangu kwa jina la Yesu. Uamini Mungu, believe God, amini Mungu. Mimi nakuambia katika jina la Yesu Kristo, ninajua hata mimi nainuka. Kanisa la Yesu linainuka. Hii kanisa inainuka. Sema amen. Captivity will lose its grip. Haitaendelea kujificha katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. So R ya kwanza ni revelation. Ya pili ni repentance. Ni kutubu. Deliverance is not only casting out demons, it is also casting out sin. Kwa sababu tumeona ya kwamba dhambi ni shida kubwa. Proverbs 14:34. Biblia inasema righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to all people. No matter how high ranking you are, no matter how powerful and gifted you are, sin will always bring you down. Dhambi inaleta watu chini. The fear of God is to hate sin and to love righteousness. Proverbs 14:34.
Haki huinua taifa,
Haki huinua taifa,
bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
bali dhambi ni aibu ya watu wowote. The moment you sign the path of sin, umesign shame. Umesign ukasema nataka aibu. Nataka kukaa maisha ya aibu. Sema nakataa kukaa maisha ya aibu. Sema vizuri, sema nakataa kukaa maisha ya aibu katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo maisha yangu yatakuwa tofauti. Sema ewe Bwana, takasa moyo wangu na uvunje kila maagano na dhambi ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Some battles persist because there is a door still open. Yaani vita zingine katika familia zinazidi kunawiri kwa sababu kuna mlango wa dhambi uliyefunguliwa. Biblia inasema aifichaye dhambi yake hatafanikiwa. Proverbs 28 verse 13. Aifichaye dhambi yake hatofanikiwa. He that covereth his sins shall not prosper. Wangapi unataka kufanikiwa? Unataka kufanikiwa? Muulize mwenzako, really? Muulize really? Hata kama hujui kizungu sana, wewe sema tu really. Mwangalie mwenzako, hata kama hujui sana inamaanisha nini? Muulize, do you want to prosper? Really? Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. So ikiwa wewe ni mtu ambaye unaishi katika dhambi na umeipersonalize, umeifanya yako, huenda ikawa mchungaji hataona, huenda ikawa mzee wa kanisa hata kupata, hata mtu mwingine hata kupata, lakini wacha nikuambie, kufanikiwa na wewe mtakuwa two parallel lines. Wakati nilikuwa shule niliambiwa two parallel lines cannot meet. Yes. Kwa sababu ziko parallel. Hii inaelekea huko, Ijapokuwa zinakaa kama zinaelekea mahali pamoja, but they will never meet. Why? They are parallel. So you and prosperity, if you don't want it to be parallel with prosperity, you must uncover your sin. Repent your sin. Tubu dhambi yako. Praise the Lord. Acts of Apostles chapter 3 verses 19. Acts of Apostles chapter 3 verse 19. Inasema, repent your sins. Tubuni dhambi zenu mpate kusamehewa na zipate kufutwa, nanyi mtapata a refreshing from the Lord. God wants to refresh your life. Mungu anataka ku refresh maisha yako, but sin can be a problem.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
Ili dhambi zenu zifutwe.
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana.
Unaona Biblia inasema zipate kuja siku za kuburudishwa na yeye Bwana. Mungu anataka kukuburudisha. Sema amen. Unaona wakati unaendaka kwa function na unaambiwa kuna refreshments, ni vitu nzuri. Refreshment ni kitu kizuri. Kuna vitu vizuri Mungu ameweka kwa sababu yako. Lakini kama unakaa katika dhambi, kuna vitu hutawaiona. Unataka vitu vizuri, lakini hizo vitu haviwezi kuonekana wakati ambapo unakaa katika dhambi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, tubu, dhambi zako zifutwe, ili siku za kupewa vitu zuri na Mungu zije katika jina la Yesu. So repentance is spiritual detoxification. You cannot expect God to deliver what you still love. Yaani Mungu hawezi kukukomboa na kile unapenda. So repentance is spiritual detoxification. Kutoa detoxification ni kutoa uchafu katika maisha yako. Kuna Mungu anataka kutoa vitu fulani mbaya ndani yako ili aweke vitu vizuri ndani yako. Aya. Aya, Bwana asifiwe. So kuna vitu viko huko. Mapanya zimeoza ziko huko za dhambi. Kuchukia watu, kisira. Roho ya chuki iko huko, chuki. Huyu hata siwezi msamehe hata akifanya nini huyu. Yaani roho, mapanya zimeoza, mavyakula vimeoza kwa sababu hizo, unajua, acha nikwambie, shetani anakaa kama inzi. Inzi haiwezi kuja mahali ni kusafi. Na ikija itakuja ichungulie ipate hakuna kitu wanafanana, itaondoka itaenda. Saa hii hapa sijaona inzi. Wangapi umeona inzi kwa hii church tangu uingie? Umeona mtu umeiona? Ngoja. Wangapi umeiona? Wangapi hujaona inzi? Unajua vile mmenyamaza mnakaa kama mmeziona. Lakini wacha nikwambie, enda ulete ka kitu kameoza uweke hapa, hata usifanye kitu ingine, utaziona. Utaziona zimeanza kukuja. Utaona mainzi zingine zinakuanga na kabuti mrefu. Na kofia ya graduation. Zile zinakujanga hapo, unasikia inakanyanga, unasikia ndu. Yaani ili mainzi kubwa ziko na za green, utaziona zimekuja hapo. Unasikia no. Utaona zimekuja. Tangu asubuhi hujaona hata mtoto wa inzi. Jaribu tu lete kitu imeoza saa hii hapa. Utaona hao. Utaona huyo ako na koti mrefu. Kabuti mrefu ile ya wazee. Utaona amekuja. Unajua na hawa wanakuanga tu area kwa sababu wanavutwa. Now dhambi ile imefichika, ndio hiyo sasa inavutanga shetani. Atakuja kukunyonga usiku, atakuletea ndoto za mababu yako, atakuletea ndoto za watu wamekufa. Kuna kitu, na mimi nakwambia siku zote, utakapoona kuna kuwa na spiritual oppression, maisha yako hata ukifunga na ukiomba, unakuja unapata kuna ndoto tu mbaya utaota. Ukiamua kufunga na kuomba, Kuna kitu inakuambia usijaribu kukanyaga kanisani. Yaani ni kama zinakuongelesha na kuambia usijaribu kwenda kwa ibada ya kufunga na kuomba. Unasikia? Lakini utaona mtu atatoka kwa nyumba anataka kwenda kanisa, anafika hapo nje, unaona ana kichwa inaruka, anaamua kutembea hivi, anasema acha niende hivi kabla hawajafungua. Hivyo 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 unakutana na marafiki hivyo. Yaani shetani amekupangia, kwa sababu anajua kuna kitu anaogopa. Anajua wakati unapokuwa ukiingia utadeal na yeye kakaboni asili, utapambana na yeye na atashindwa. May God help you. Hata nakuletea marafiki wengine wa kukutembelea masaa ya ibada. Yes, na hakuna kitu ya maana wanakuja kukuambia. So Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema, Lord, punch my heart and break every agreement with the sin in the name of Jesus. Then ara ya tatu ni renunciation. Renunciation. Yani kule kudeny, kuikataa. Praise the Lord. Praise the Lord. Yani repentance is turning from sin. Renunciation is rejecting covenants. Ni kule kuikataa. Unakataa hiyo dhambi, unakataa maagano katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kuna watu wako na ancestral covenants, ungodly dedications, occult involvement, satanic altars na spoken curses. Zinakaanga hapo zinakusumbua. So wakati ambapo now you are renouncing, you renounce, unazikataa. It is rejecting covenants. Unazikataa hizo maagano. Unasema katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu, nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninajikatanisha na hizo maagano waliyeniweka. Katika jina la Yesu, maagano waliyeniweka nikijua na maagano waliyoniweka kama sijui, maagano walioingia kwa niaba yangu ninazikataa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inaozungumza mazuri juu ya maisha yangu izungumze mazuri, inyamazishe kila sauti mbaya za maagano yao katika jina la Yesu. Siku ya leo ninajitenga na hizo maagano, ninajitenga na hiyo maagano. Kule walienda kwa waganga, wakamwaga damu za watu, wakamwaga damu za kuku, wakamwaga damu za wanyama. Ninakataa, ninakakakando bakatada riko kakadutaba hikadakatatata rikote kakakaka. Ninazikataa, ninazikataa katika jina la Yesu. Agano waliosema wasichana wa hii boma hawataoleka na kukaa vyema, wanaume wa hii boma hawatakaa na amani, katika jina la Yesu ninazikataa. I renounce them, I renounce them, I reject them. Ikatoka kapakata hikapalakatata, by the power in the blood of Jesus Christ, the blood that speaks better things. Ninazikataa, ninazikataa, ninazikataa. Nakataa magonjwa yao, nakataa umaskini wao, nakataa visirani vyao. Hey. Well, mimi naweza omba. Sema amen. You renounce, unazikataa. Unazikataa. Kwa sababu hiyo makubaliano ukiendelea nazo na ukicheza utapata zinakuaffect. Zinakusumbua. Wewe unaona unazaa mtoto na shosho yako unajua alikuwa mchawi. Na unaona huyo mtoto ameanza tabia ya anakuanga na wivu mbaya kama ya shosho yake. Unajua mchawi anaroganga kwa sababu ya wivu. Unasema, haka kamechukua tabia ya shosho kabisa. Haka, oi, kaka ni kashosho. Wacha nikuambie, ni maangano. Ni maangano. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa naambiwa habari za mtoto. Mtoto alizaliwa wakati mama anapush mtoto atoke, naye shosho yake kule anakufa. By the time shosho anakata roho, mtoto anazaliwa. Alafu wakati alizaliwa, wazee wakakuja wakasema, huyu kwa sababu amezaliwa wakati mmoja na shosho akikufa, basi tumuite jina ya shosho yake.
Akaitwa. Wanasema ni copyright ya shosho. So kuna vitu zingine, kuna vitu haujui, kuna angano ilikuwa, kuna conversation ya huyu mtoto anaingia duniani na shosho mwenye anandipati. Wewe hujui mambo ya roho. Watu wameunganishwa na macovenants hivyo. Sasa unapata ya kwamba wewe uliitwa jina, lakini mwenye uliitwa jina lake wewe unamjua, na unajua ile mambo alikuwa anapitia, unajua ni nini ilikuwa inamsumbua. Sema amen. Hey, sema amen. Sema amen. 2 Corinthians chapter 4 verses 2. Naendelea kumalizia. 2 Corinthians chapter 2, chapter 2 Corinthians chapter 4 verses 2. Inasema, we have renounced the hidden things of dishonest. Tumezikataa vitu zilizofichika ambazo si nzuri. Tusomee Kiswahili.
2 Corinthians chapter 4 verse 2. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
Yaani anasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyesitirika ama yaliyefichika,
wala hatuenendi kwa hila,
wala hatuenendi tena kwa hila,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki.
So unaona ya kwamba the very important thing, anasema tumekataa mambo yaliyofichika ya hila. You renounce. You renounce. Inasema we have renounced the things of dishonest. Sema amen. Sema I renounce every covenant. Nikwambia kazanga mdomo hata kama hujui kizungu sana. Sema I renounce every hidden covenant, every hidden curse, every hidden sin in my bloodline, in the name of Jesus. Sema every covenant speaking against my destiny, I renounce you in the name of Jesus. Every covenant speaking against my destiny, I renounce you in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. So kuna maagano yaliyofichika, you need to renounce them. Unafaa uzi reject in the name of Jesus. And that is why nimekuita kwa siku za maombi, siku tatu za maombi. We come here, we kneel before God, we roll before God. Tunakuja hapa tupige magoti, to renounce kaluka kabala kata, tunakakando lobosiha bana, tunakataa kile walifanya kwa siri. Paulo amesema we renounced. Sema amen. Tulikataa vitu vya aibu zilizofichika. Sema amen. Sema kila aibu iliyofichika ninaikataa kwa jina la Yesu. So tumesema number one, revelation. Revelation. Praise the Lord. Number two, repentance. Number three, renunciation. Yani renouncing, renunciation. You renounce. Una vitu vya kukataa. And then number four, release. Sema release. Ongea kwa nguvu, sema release. Sema release. When deliverance comes, something must release you. Wakati ukombozi unakuja katika maisha yako, kuna kitu lazima kikuachilie. And that is why nimekuita katika ibada hizi. Mwezi huu tunaenda kukuwa released. Sema I will be released. So kuna minyororo inakuachilia. Kuna vifungo vinakuachilia. Kuna mizigo inakuachilia. Kuna demonic deposits ambazo zinakuachilia. Luke chapter 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me.
Because he has anointed me to preach good news to the poor, to speak liberty to those who are bound. Kuna watu ambao wamefungwa. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach good news to the poor, to set at liberty, to deliver those who are in chains. Kuna watu wako na nyororo za mapepo. Ndio naona wengine akienda kuota ataota amefungwa pingu, kwanza amefungwa pingu mpaka imewekwa mikono, amewekwa nyuma na polisi namna hii. Wengine wanaona amefungiwa kwa nyumba ambao haina mahali pa kutokea. Wengine anaona anakimbizwa na polisi. Unakimbizwa, unakimbizwa, unapiga kona, unaingia tu chochoro. Twingine tuko na giza. Ukienda kutokea unaona ndio huyu ule polisi tu bado ameniona mpaka kwa giza. Unakimbia. Sasa wewe umelala hapo, wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, mwenzako anasikia unampiga teke, ukienda mbio. Wala siku hizi tu vitu tunaonyeshwa kwa TikTok, mtu amefukuzwa na mbwa, yaani mbwa mrefu. Huyo mtu amekimbia, miguu inaenda pa, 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 yaani hiyo kiumbwa kinakuja. Sasa unaona unapiga chochoro, ukipiga chochoro ukiangalia nyuma ndio hii unaongeza. Sasa kuna watu wa aina hiyo. So when deliverance comes, chain must loose. Prisons must loose you. Burdens must release you. Praise the Lord. Kwa hivyo deliverance hiyo ndio inafunja hiyo vitu. So there is, after now you have gotten the revelation. You have repented. You have done the renunciation. You are released. Unaachiliwa. Praise the Lord. Psalm 107 verse 14 inasema, he brought them out of darkness. Akawatoa katika giza. So deliverance is God's releasing you from what held you. Ukombozi ni Mungu anakutoa, anakuachilia kutokana na kile kilikuwa kimekushika. Kwa sababu kuna watu wameshikwa mateka. Jeremiah anasema kwenye kitabu cha Lamentation, anasema walietufuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni. Wametufuatia milimani, wametufuatia jangwani. Hatuna mahali pa kupumzika. Chakula chetu twakipata kwa kuhatarisha shingo zetu. Tumefanya kazi, mikono yetu ni nyeusi, lakini hatuna lolote. Kwa sababu ya wale wamekufuatilia. Wale walikufuatilia kutoka siku za babu yako, mpaka wanakufuatilia mpaka leo. Umegrow. Na ndio unaona watu wengine, unaona kila wakati anaotanga ndoto, anaota akiwa mtoto mdogo. Wale tulilelewa tukiwa tunafungwa napkin. Unaota umekuwa kama mtoto kadogo umefungwa napkin. Wale manjenzi, unaona mtu anaota ndoto amewekwa pampers. Unaona unakimbiza kuku ukiwa huna nguo, umeshika kaunyasi bila nguo. Saa hiyo uko na vumbi kila mahali mpaka kwa masikio. Yaani kuna watu ambao wanapata those are your dreams, lakini umeshakuwa mtu mzima, umeoa ama umeoleka na una watoto wako, lakini unaona bado wewe ni katoto kandogo, umefungwa pampers, umefungwa napkin, umetembea bila nguo, bila viatu, bila nguo, bila lolote. Ukikimbiza kuku huko ushago hivi, alafu bado unasema utafanikiwa. Unahitaji ukuwe released. Sema, oh Lord. Oh, sema, oh Lord, I pray today by thy anointing that every power holding my life shall release me today, today, in the name of Jesus. Praise the Lord. Sema, every prison that has held my progress must open now. Must open now.
In the name of Jesus. Kuna watu hapa umeng'ang'ana, kila kitu kimekataa, lakini deliverance itakuja. So R ya tano ni restoration. Sema restoration. Ongea kwa nguvu, sema restoration. Sema urejesho. So restoration, deliverance is incomplete without restoration. Yaani ukombozi haujakamilika mpaka pawe na urejesho. Obadiah 1:17 imesema, upon Mount Zion there shall be deliverance and holiness, and the house of Jacob shall possess their possession. Sababu ya kukombolewa ndio upate restoration. Sema restoration. Ongea kwa nguvu, sema restoration. In the name of Jesus. Many people are free but still empty. Watu wengi wako huru kiroho, lakini wameachiliwa bila chochote. Ni kama vile Farao aliwaambia Musa, endeni jangwani mkamwabudu Mungu, lakini muache kondoo zenu na ng'ombe zenu. Musa akakataa, akasema haiwezekani. Tutatoka kuenda kumwabudu Mungu, tutaenda na ng'ombe zetu na mbuzi zetu na kondoo zetu na watoto wetu na wake zetu. Bwana asifiwe. Sema I refuse to be empty. Sema I refuse to be empty. In the name of Jesus. So many people are free, but they are empty finances. They have empty peace. They have empty marriage. They have empty health. Yani wewe hauna kitu. Lakini Mungu anasema the house of Jacob shall possess their possession. The house of Alex, the house of Patrick, the house of Maureen, the house of Simon, the house of, sema my house. Hey, sema my house shall possess my possessions. In the name of Jesus. Sema my house shall possess my possession. In the name of Jesus. Sema nitapokea sehemu yangu kwa jina la Yesu. Sema ewe Mungu urejeshaye, ninaomba urejesho wa vitu vyangu, urejesho wa pesa, urejesho wa amani, urejesho wa nyumba yangu, urejesho wa afya yangu, urejesho wa biashara, urejesho ya watoto. Sema urejesho. The house of Jacob, the house of Alex. Hata usiposema nyingi, nitasema the house of Alex shall possess its possession. Tapokea miliki yangu katika jina la Yesu. Sitaendelea kuwa bila kitu, nitakuwa na mali, nitakuwa na vitu. Sema amen. Kitu nitahakikisha that the more Mungu ananibariki, nitazidi kuwa baraka kwa kazi yake, kwa watu wanaonizunguka. Sema amen. The house of Jacob, the house of Alex. Mimi hata sitaki kusema Jacob. Yakubu alikufa kitambo. Mimi nasema Alex. The house of Alexander, the house of Alex shall possess its possession. The house of aha, sema amen. Sema na nyumba yangu itapokea sehemu yangu kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuwa mtupu kifedha, nakataa kuwa mtupu kwa afya yangu, ninakataa kukosa amani kwa jina la Yesu. Sema the peace of God shall fill my life, shall fill my house in the name of Jesus. Sikiza, Mungu anasema kwa kitabu cha Joel, Joel chapter 2 verse 25, anasema nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige. Sema amen.
Kuna watu wamekuliwa miaka miaka. Unajua, ukitaka kujua ile miaka imekuliwa na nzige ni ile miaka unakaanga chini, unajiuliza, na 2025 ni nini nilinunua, nilifanya nini na pesa yangu? Unapata hata kikombe ya maji hukununua. Unasema, ai, nasi nilikuwa na kazi, nasi nilikuwa naenda job. Na unapata kwamba the whole year hakuna kitu mpya iliingia. Badala ya kuingia ni kuvunjika, vikombe zilivunjika, sahani zikapasuka. Sema Bwana Yesu, naomba urejesho. Sema Bwana, rejesha maisha yangu. Sema amen. Sema amen. Restoration means God returns what was stolen. Your time, your virtues, your opportunities, your relationships, your spiritual fire. Hata wengine unapata ya kwamba miaka kama 3 iliyopita maombi yako imekuwa havivu. You need God of restoration. Mungu arejeshe moto wako, moto wa kutumikia Mungu, moto wa maombi, moto wa kumuomba Mungu, moto wa kusema katahama kadula masaa, moto wa kutumikia Mungu. Sema amen. Sema, oh God of restoration, restore my spiritual fire, restore my opportunities, restore my virtues, restore my money, restore my money in the name of Jesus. Watu wameibiwa. Biblia inasema hawa ni watu walioibiwa, wamenyang'anywa, wamefungwa kwa manyumba za magereza. Hakuna mtu wa kuwatetea. Kuanzia leo nimekuja kwako, ninakutetea katika jina la Yesu. Nakutetea katika jina la Yesu. Nakutetea katika jina la Yesu. Nasimama katika anga ya rohoni kama wakili wako katika anga ya rohoni. Nasimama hapo kama wakili wako. Inasema rejeshewa. Sema narejeshewa miaka yangu walioniibia. Narejeshewa miaka yangu walioniibia katika jina la Yesu. Sema, by the power of God, I recover everything that the devil has stolen from my life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inamalizia na hii. Hiyo ingine tutaendelea. Ara ya sita ni reinforcement. Unajua mtu akitajirika huwezi endelea kutembea vile ulikuwa unatembea. Ndio unaona mtu akitajirika hata anahama mtaa ile alikuwa ako. Unaona anahamia mahali pengine. Maana the more unapata, the more unapata vitu vya bei, vitu vya dhamana. The more unapanda, the more watu wa wivu wanaongezeka. Ndio unaona Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nitakubariki, nitainua jina lako, nitakufanya kuwa baraka. Lakini anasema hivi, nitalaani atakaye kulaani, nitabariki atakaye kubariki. Kwa hivyo wakati wote ambapo unainuliwa katika mambo ya rohoni, kuna watu uketi, kuna komiti uketi chini, wanasema, na sisi tulisema huyu hatainuka, na tulisema huyu hatakuwa na kagari, si tulisema huyu hatanunua kaploti, ai, na si amenunua. Tumupige na ugonjwa auze hiyo kaploti, tumupige na ugonjwa asimalizie kununua hiyo kaploti, tumupige na ugonjwa hiyo kagari kamuue. Sema washindwe. Hey, sema washindwe. Unaona mtu anaendesha gari anakuwa na kipafa, anakwisha, unagongesha gari inakufa. Siku moja nilikuwa napanda pale Marurui, nikapata kagari kalikuwa kama Mercedes Benz. Sijui kama kuna mtu ulipita hapo, kalikuwa pale karibu la hujaingia Mgomongo, yani kameingia kwa mtaro ingine hapo, kameisha kabisa. Yani kamebaki tu hapa nyuma. Hiyo ingine imejikunja. Sasa sikujua kama mwenyewe yako. Yani kalifly, kaliruka, kakaingia kwa shimo, kakaisha kabisa, kakajichimbia, kakaisha. Wewe unaniambia hiyo ni Mercedes Benz. That's not a small car.
Huyo mtu unamwangalia unashindwa, huyu kweli yako hai? Hawezi kukua, alikuwa na angekuwa hai inaweza kukuwa surprise. Hiyo inaweza kuwa miracle. Hiyo sasa ndio inaitwa miracle, muujiza. Praise the Lord. Praise the Lord. So wakati Mungu anakuinua, ametoa mapepo, ametoa nyororo, ametoa macovenant. Sasa unahitaji kukuwa na reinforcement katika ulimwengu wa roho. That is why naambianga watu, usione watu wote ambao wakubwa unaona waliacha kwenda kanisa na wamepata nguvu ya kitaifa, ya kisiasa, ya kibiashara. Usidanganywe na mtu. Huwezi ukaishi bila power. Huwezi ishi bila hata yule mzee unaona ni mzee lakini anasema tunataka power. Utakaaje bila power? Utamalizwa. Huwezi ishi bila power. Sema hata mimi Mungu nipe power. Ongea kwa nguvu, sema Mungu nipe power. Sema I want power in the name of Jesus. Sema siwezi endelea poa bila power. Bwana Yesu nipe power. Praise the Lord. After deliverance you must be strengthened. Otherwise the enemy will return. Praise the Lord. Unaona Biblia inasema Matthew chapter 12 verse 43 to 45. Yesu anafundisha anasema pepo mchafu akitoka ndani ya mtu huenda mahali pakame pasipo na maji, akitafuta pahali ataingia, na akikosa husema nitarudi nikaangalie mahali nilitoka, nyumba yangu kama bado iko salama. Yesu anasema akienda na apate nafasi, anaita pepo wengine wabaya, pepo wengine saba wabaya kuliko yeye. Wanaingia ndani ya ule mtu na hali ya ule mtu inakuwa mbaya zaidi kuliko vile alivyokuwa. So what happens? So unaona mtu amepata nafuu, ameanza kuendelea poa. Sasa ule mtu ambaye alikuwa anarauka kanisa, unakutana na yeye Sunday anasema, you know, nowadays we are busy. Tuko busy. Uko busy. Umesahau kuna siku ulikuwa una kitu ya kufanya. Sasa umekuwa busy maana Mungu amekupatia kitu ya kufanya. So unapata Yesu anasema yule pepo akitoka ndani yako, kama ulitolewa pepo ya umaskini, pepo ya kukosa kazi, pepo ya kutolewa, pepo ya kutopata watoto, pepo ya kukataliwa. Sasa ukirelax, ukatae kukuwa na spiritual reinforcement, ile pepo urudi. Yesu anasema hali yako inakuwa mbaya mara saba ya vile ulikuwa. Sasa unaona watu wengi unaona madhabahu iliyokusaidia unaanza kuipiga siasa. Unaona mtu ametoka anasema wa hiyo si kanisa. Hiyo si kanisa, wacha nikuambie. Na hapo ndio ulikuwa unaona Mungu. Huko ndio ulitolewa mapepo. Huko ndio kila kitu. Yesu anasema hali yako inakuwa mbaya mara saba. Sio maneno yangu, iko hapo kwa Biblia. Inasema hali yako inakuwa mbaya mara saba. Sasa mtu anakuja na kung'oa pepo ya kutopata bibi, ya kutopata mzee, ya kutopata watoto, ya kutopata mali. Kila siku ni shida, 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 shida. Unalilia pastor, anakasirika kwa roho, anaenda anapiga magoti, anamwambia Lord, bless this my brother. I command, I renounce every covenant that is holding this my brother in the mighty name of the Lord. Inatubu kama kuna mahali alifanya makosa. Pastor anaomba, anaomba na ufunuo. Unaona mambo mara moja mambo yako imekuwa nywee. Sasa umekuwa busy. Muulize mwenzako, unataka kukua busy? Na zikirudi? Yesu anasema vizuri, zikirudi zinapata ni kubaya. Kama uliwahi ona kule nyumbani, mnaakishanga moto mchana mpaka usiku, saa ile mnaenda kulala. Zamani zile Ulikuwa unaona, alafu sijui kwa nini hiyo maskini ilikuwa na matope ilikuwa ya bure. Unaona nyumba inamejaa mashimo na matope ni ya bure, bure kabisa, si kitu unanunua. Ni kuchukua tu hapo uweke maji upige nyumba hivyo. Ni miti ni ya iko msituni tu bure. Sasa tulikuwa na kitchen yenye iko na mashimo. Sasa umeacha moto, mmepika, mmekula, umbwa ziko huko nje zinambweka nje. Lakini asubuhi mkiamka mtapata umbwa imejikunjia kwa njiko yenu, imelala katikati ile mawe tatu. Wangapi uliwahi hiyo kitu kwenu? Wakati moto imewaka, wewe kama umezaliwa siku za ngasi huwezi elewa hii kitu. Kama umezaliwa siku za ngasi na kupika na stima, wewe huwezi understand. But I'm talking about ulikuwa unaona umbwa iko nje na imekaa hapo nje kwa mlango hivi. Alafu nyinyi umeenda kufanya nini? Umeenda kulala, mkaacha tu moto haijapoa vizuri. Umbwa inaanza kusongea karibu. Si moto inafanya kuwe mbali. Inalala hapo, inalala hapo, inasikia inapoa poa, inakaribia. Hivyo inakaribia. Itatafuta joto, si ndio? Mwisho yake mtaipata imelala wapi? Katikati ile mawe tatu. Na imelala kabisa. Pale moto ilikuwa moto kabisa, haingeingia. Lakini sasa juu moto imepoa, umbwa inafanya nini? Inaingia hapo, inalala. Hakuna umbwa mjinga haijui moto ikiwa imewaka. Lakini ikipoa bado wanaelewa. Mapepo inakuwaga hivyo. Mapepo yanakuanga aje? Yanakuwaga hivyo. Moto ikiwa imewaka ndani yako, moto ya kiroho vizuri, mapepo inajua. Na ikizimika inajua. Ndio unaona itaanza kukunyonga nyonga ovyo ovyo hivyo tu. Unaanza kupoteza, unaanza kungojeka ovyo ovyo, vitu zenye hazikuwa kawaida kwako zinaanza kukua kawaida. Mwimbaji aliimba akasema, matatizo nimeyazoea, wangu mimi naona kawaida. Sasa unaanza kuona ni kawaida mambo yenye ulikuwa unaona si kawaida. Kwa sababu gani? Pepo zimelalia moto yako. Sema leo hii, wewe pepo uliyelalia moto wa kiroho maishani mwangu, fire, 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 fire. Sema kila pepo iliyelalia moto wa roho maishani mwangu, ninakuamuru chomeka, chomeka, chomeka in the name of Jesus. So namalizia hapa. Deliverance must be reinforced through prayer life, fasting, word study, spiritual discipline na strong fellowship. Kama hiyo moto lazima iendelee, deliverance yako lazima ifanye nini? Iendelee, ikuwe reinforced kupitia maombi yako, maisha ya maombi, maisha ya kufunga na kuomba. Wewe unasema kwa wiki nitafunga angalau siku moja. Nasema hiyo siku ya Wednesday, hiyo siku ya Thursday, hiyo siku ya Friday, hiyo siku ya Tuesday huwa ni siku yangu ya maombi. Sema amen. Si lazima ukatae kwenda kazi, lakini unasema utaamuka mapema kabisa uombe masaa yako matatu. Baada ya kuomba masaa yako matatu, enda kazini. Kama kuna kanisa liko karibu, masaa ya mchana, ingia pale, piga 1 hour yako. Baada ya kuomba hapo jioni, rudi tena, piga magoti, omba. Utaona mambo yako yatakuwa tofauti. Number 2, una study neno la Mungu. You study the word of God. Number 4, spiritual discipline. Kuwa na nidhamu ya kiroho. And then number 4, ama number 5, strong fellowship. Ushirika ambao ni strong. Strong ni kumaanisha masiku za katikati ukosi ibada. Tukitangaza mkesha upo, tukitangaza conference uko, tukitangaza revival unapatikana. Kwa sababu gani? Through that your strength, spiritual strong fellowship. Sema amen. Sema amen.
Sema amen. So deliverance without reinforcement becomes temporary. Ukombozi wako usipo reinforce, hiyo deliverance yako itakuwa temporary kwa muda kidogo. Baadaye utaanza kusema, oh, pastor siku hizi haniombei sana. Unajua mimi naona siku hizi pastor haniombei sana. Sasa wewe unaona hauombewi sana, wewe unajiombea kiwango gani? Hebu muulize mwenzako, wewe unajiombea kiwango gani? Anasema siombewi sana siku hizi. Ai, pastor siku hizi hana upako. Hana upako kwa sababu hata wewe huna. Mungeungana kiroho utajua hako nayo. Sema amen. Sema amen. Sema my deliverance shall not expire in the name of Jesus. Sema my deliverance shall not expire in the name of Jesus Christ. Can you stand on your feet right now? Kalabakashidi na magadabada. Repakatadina kapolo kopore ya bazande. Rikango doboko katende de monkudushedena. Rikaganote danado. Rikagagagono shadarara. Somebody open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Fungua kinywa chako na uombe. Kagalamogo dosia na managara. Ragandololo sadabarabara. Rikagonobogodada. Rikatatatata. Riko kakadalaba shalabalala. Somebody open your mouth and pray. Fungua kinywa chako na uombe. Galabosi andadadada. Ragopo kalagada. Rikakadalababa. Shadadadadada. Igalabalababa. Shadadadadada. Rindolobobobo shalalala. In the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. My Father, I thank you. Thank you, Lord, for speaking to your people. Thank you, Lord God. Asante Mfalme kwa kunena na moyo wangu. Asante Mfalme kwa kuongea na moyo ya watu wako Bwana. Magaloa bakandi ragambo pelagazo liengebo olobonde rindolobo salalala rande pekatando zagonote kele medino vara nahandi ringa pologombo luga monde abia gaziala shala mbadere kazuzi ya benaha lendo posadi aranaya zigo ndika dadadada. My Father, I thank you in the name of the Lord. Every limitation holding your people, every hidden limitation, every hidden covenant that is binding your people, Lord, I renounce it this day in the mighty name of the Lord. Every power that is holding your people, I come against it. I break its power. Kola ina masokolobo lenge lekeleba rado poko lahandi rikakakadoroko salala Rika kolobogono rikidolopo kagadina gango dogogodosha zagende gedanara renge pelegadoba mandolopo salalala. Somebody open your mouth. Ongea na hiyo covenant inaotesa na kusumbua nyumba yenu katika jina la Yesu. Disconnect yourself from every curse, every covenant by the power in the blood of Jesus, the blood that speaks better things, by the better speaking blood of our Lord Jesus and Savior and our Master. Ongea na hiyo kitu, uiambie katika jina la Yesu, by the power in that blood, kwa damu hiyo ya Kristo Yesu, rikakakodi ya nobogo rukakakatoto ila kondo lobo salalaba. In the mighty name of the Lord, I receive revelation. I receive revelation. I renounce every power and every power, every power. I renounce every hidden covenant, every hidden witchcraft curse that is in Spakatahibinodoazo, that is speaking against my life. Command it, command it, command it, command it. Iamuru katika jina la Yesu. Wewe pepo, wewe laana, wewe agano, wewe uchawi unaofanya watu wetu kukaa jinsi walivyo, ninakukataa katika jina la Yesu. I renounce you, I renounce you, I renounce you, I renounce you. Ninakukakando bagodo. Rikakapalata, rikakapalatata, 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 rikakapalabada, rakopokotalala, rikakakakaka, riketetarara. In the name of the Lord, I renounce you. I renounce you. I renounce you. I renounce you. Ninakukataa. Ninakukataa, ninakukokoloboshara, rikakapalababa, ninakakabalabala, rikakapalababa, katika jina la Yesu. I renounce you. I renounce you. I renounce you. Oh God, the God whom beautifies his people. Lord, beautify my life. Lord, beautify my family. Lord, beautify my work, the work of my hands, oh God. Katakapalata, ikatarababa, rikatalalababa, katika jina la Yesu. Oh Lord, beautify my life, beautify my family in the mighty name of the Lord. Karia patalaba, in the name of the Lord. Ninakataa kuichukua kuwa jambo la kawaida. My Father, my God, matatizo, mateso, matokoloboda, in the name of the Lord, the stagnation and the failure and the delays that I'm going through, ninakataa kuzinormalize. I refuse to normalize it in the mighty name of the Lord. It is abnormal. It is ungodly. It is not spiritual. I bakadia rababa. In the mighty name of the Lord, I refuse to normalize it. I refuse to make it normal. In the mighty name of the Lord, this is not my portion. It is not my portion in God. Lo masalama mama rabababa repe parara randolobo sarabalana. In the mighty name of the Lord, my Father, my God, by the power in the blood of Jesus Christ, I refuse to normalize his problem. I love shalabalana remba baduru rukateterere zarababababa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakataa kunormalize hii ugonjwa, ninakataa kunormalize haya matatizo, ninakataa kunormalize kifo cha mapema katika nyumba ya mama yangu, ninakataa kunormalize ikabalabarara. In the name of the Lord, ninakataa kunormalize premature death, ninakataa kunormalize every problem. Ikalobialada rakondadadada rikatalalala repakondolo baba zandele baba shalalala. In the mighty name of the Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Father, open my eyes to every hidden captivity in my life. By the blood of Jesus, I repent and disconnect from every sin and secret door in the name of Jesus. Every ancestral covenant fighting my destiny, break in the name of Jesus. Every demonic chain on my progress, catch fire now in the name of Jesus. Every chain on my progress, catch fire and break in the name of Jesus. Power of darkness assigned against my family, scatter now by fire, by fire, by fire. In the name of Jesus, I recover my stolen blessings, stolen from my life, stolen finances, stolen opportunities. In the name of Jesus, I recover my stolen blessings, stolen finances, stolen finances, stolen opportunities. In the name of Jesus, Lord, restore the years the enemy has eaten. In the name of Jesus, Lord, Lord, restore the years the enemy has eaten in my marriage, in my business, the work of my hands, in my profession, In the name of Jesus, Holy Spirit, empower me to live in holiness and purity. In the name of Jesus, I possess my possessions spiritually, financially, and destiny. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Open your mouth and stakahabakatala. Begin to thank God for restoring your life. Begin to sakalababa shanda rikapokolokoto. In the name of Jesus, begin to declare the goodness of God. Begin to declare you are free. Begin to declare your freedom in the name of the Lord. Train your tongue to speak freedom in the mighty name of Jesus Christ. Begin to declare your freedom. Begin to declare your freedom. Begin to declare your freedom in the name of the Lord. Your freedom has come. Kalalila bosha, ragapaladada, ragangolobagada, yeria pakando, rokepele gabongo, kadua lokonde, yendele sararara, rekapongo dorina, diakande lila hoza, riepa olika pondodo, indala bababa, repozozo, zinzo bikando, zigombo dogao, hingala bogonosha, ragamba la baba, ragondelelala, riedadombada, ruvainda baba, ribokondea, zunzi bagande, rigepokondia, zuzika endolobaha. In the mighty name of the Lord, every family limitation, I come against you. Every sickness, every disease, premature death, business failure, arise and fall. I come against you right now in the mighty name of the Lord. Ikagagagaga, rikakandala baba, riko kagobakota, rikapaholofila, zazoya inabaina, rikabo olofelono, zazoshe adira, rikotatoriara, indololo sarara. In the mighty name of the Lord. Kaduvalatanda, rikatatatata, rikatolababa, rikatalala, indalababa. Receive your breakthrough, receive your breakthrough, receive kapakata. Rikatalala. Receive your breakthrough, receive your breakthrough in the name of the Lord. The anointing to rise again, the anointing to start afresh and keep on moving, keep on prospering, keep on moving forward, keep increasing, work stronger in the mighty name of the Lord. Rakapaladara, Rikakondololosa, Zazoshabada, Rapapaladara, Rikakoloba, Yula Bagoya, Zegairobogaha, Varadia Shah, Igapolona, Ientalalaba, Ietalalaba, Ietalababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Every power that has said no to your rising up because of family limitation, I command that power to lose its power, to lose its power, to lose its power, to lose its power. Kendaria batata, rikataralala, rikapalabababa, rekaparabababa. In the mighty name of the Lord, I come against every power fighting your lifting, fighting your destiny. In the name of the Lord, every power, every limitation placed upon your life, placed upon your business, your destiny, I come against that power in the mighty name of the Lord. From today, receive the grace of God. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord, you are not a failure. You are not a failure. You cannot be defeated, for the Lord is on your side. This week shall be different in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord, every force of darkness working against your lifting, I bind it right now. I bind it right now. I bind It right now. Receive your freedom. Receive your breakthrough. Receive your success. Receive the anointing to prosper even in hardest places. In the mighty name of the Lord, every demonic blockage, I come against it. I break it right now in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Every demonic power supervising you not to be free, not to come out of that demonic prison of debt, of rejection, of disfavor, I bind that devil. I bind that devil. I bind that devil in the mighty name of the Lord. Riakapolotopokatalala, ienda napatada, parie fedaila nosa, rie faila zigado, rikapo levaide nosada, riekatonga linonoza, ienamato labina nonoze, rikapo vialanaya, rimasadalala. In the mighty name of the Lord, receive what belongs to you now in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God.